Tunaendelea kusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Hii ni Uhondo TV na mimi naitwa Emmanuel Charles. Ifuatayo ni taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam. Taarifa hii kama ambavyo inaeleza kuhusiana na kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais Samia amefanya uteuzi wa mabalozi 23 na mabalozi hao ni kama ifuatavyo. Mosi, amemteua Luteni Jenerali Yakub Hassan Mohamed. Luteni Jenerali Yakubu ni mdhamini mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ. Pili, amemteua Meja Jenerali Richard Mtayoba Makanzo. Meja Jenerali Makanzo ni mkuu wa kamandi ya wanamaji ya JWTZ. Tatu, amemteua Bwana Pereira Ame Silima. Bwana Silima ni naibu waziri mstaafu wa mambo ya ndani ya nchi. Nne, amemteua Bi Maulida Bwana Heri Hassan. Bi Maulida ni msaidizi wa Rais Diplomasia, Ofisi ya Rais Ikulu. Watano ambaye ameteuliwa kuwa balozi ni Bwana Togolani Edris Mavura. Bwana Mavura ni msaidizi wa Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sita, amemteua Bwana Edward Norath Rutegaruka. Bwana Rutegaruka ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TANTRAD. Saba, amemteua Bwana Frederick Ibrahim Kibuta. Bwana Kibuta ni afisa mwandamizi katika ofisi ya Rais Ikulu. Nane, amemteua Bwana Noeli Emmanuel Kaganda. Bwana Kaganda ni afisa medani ofisi ya Rais Ikulu. Tisa, amemteua Bi Mindi H Kasiga. Bi Mindi ni mkurugenzi wa masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB. 10, amemteua Bi Caroline Kitana Chipeta. Bi Chipeta ni kaimu mkuu wa kitengo cha sheria Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mwingine ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa 11 huyo amemteua Bwana Makocha Moshe Tembele. Bwana Tembele ni kaimu mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kikanda, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wa 12 ambaye ameteuliwa kuwa balozi ni Bi Agnes Richard Kayola. Bi Kayola ni kaimu mkuu wa idara ya ushirikiano wa kikanda, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wa 13 ameteuliwa Bwana Masud Abdalla Mbalozi. Bwana Balozi ni kaimu mkurugenzi wa ofisi ya mambo ya nje Zanzibar, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. 11 amemteua Bwana Siesa George Waitara. Bwana Waitara ni kaimu mkurugenzi wa idara ya Asia na Australia, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wa 15 ni Bi Swahiba Habibu Mdeme. Bi Mdeme ni afisa mwandamizi katika ubalozi wa Tanzania Washington DC nchini Marekani. Wa 16 ambaye ameteuliwa kuwa balozi ni Bwana Saidi Juma Mshana. Bwana Mshana ni afisa mwandamizi katika ofisi ya Rais Ikulu. Wa 17 Bwana Alex Gabriel Kalua ameteuliwa kuwa balozi. Bwana Kaliua ni afisa mwandamizi katika ofisi ya Rais Ikulu. Wa 18 ambaye ameteuliwa kuwa balozi ni Bwana Mahmoud Thabit Kombo. Bwana Kombo ni waziri mstaafu wa utalii na mambo ya kale, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar. Wa 19 ambaye ameteuliwa ni Bwana James Gilawa Bwana. Bwana ni katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Shinyanga. Wa 20 ambaye ameteuliwa kuwa balozi ni Bi Hoyce Anderson Tem. Bi Tem ni mwandishi wa habari na mjasiriamali. Wa 21 ameteuliwa Bwana Saidi Shaibu Musa. Bwana Saidi ni naibu mkurugenzi ofisi ya Rais Zanzibar. 22 ameteuliwa Bi Elisia Kanza. Bi Kanza ni mshauri maalum wa Rais kwenye jukwaa la uchumi duniani kwa maana ya World Economic Forum. Wa 23 na wa mwisho kuteuliwa kuwa balozi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteuliwa Bwana Robert Kainula Kahendaguza. Bwana Kahendaguza ni naibu balozi Umoja wa Mataifa Geneva. Uteuzi wa mabalozi hawa unaanza leo tarehe 22 Mei 2021 Na wataapishwa kwa tarehe zitakazotangazwa hapo baadaye. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais, Ikulu Dar es Salaam, tarehe 22 Mei 2021. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kujisajili kwa miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia kwa maana ya kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele.